Yaokoa vifaa vya TEHAMA vyenye thamani ya shilingi milioni 24. TAKUKURU mkoa wa Morogoro imeokoa kiasi hicho cha shilingi milioni 24 kutoka kwa Jamson's Computer Service and Stationery aliyepata zabuni na kushindwa kuwasilisha vifaa vya TEHAMA katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro. TAKUKURU ilibaini kwamba mzabuni huyo aliingia makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwa ajili ya kusambaza vifaa vyenye thamani tajwa hapo juu, lakini hakuweza kuwasilisha kwa wakati vifaa hivyo. Hivyo TAKUKURU ilimtaka mzabuni huyo kuwasilisha vifaa hivyo ili viweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mpaka sasa mzabuni huyo amewasilisha vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 5,900,000 na kukabidhi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Morogoro. Hivyo TAKUKURU tunaendelea kufuatilia vifaa vilivyosalia vyenye thamani ya shilingi milioni 21.1 kutoka kwa mzabuni huyo ili akabidhi kwa awamu kama ilivyokubaliwa. Natoa rai kwa wazabuni wote kutekeleza wajibu wao kama walivyoingia mikataba ya kutoa huduma ipasavyo, na kwamba TAKUKURU haitasita kuwachukulia hatua za kisheria pamoja na kuwafikisha mahakamani wale wote wenye mienendo ya ubadhirifu wa kujinufaisha na fedha za serikali pasipo kutimiza wajibu wao. Uzuiaji rushwa. TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 24 katika sekta ya elimu, maji, barabara na afya vyenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 7.23. Miradi hii ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na katika utekelezaji wa miradi hiyo tulibaini mapungufu kadhaa na kupendekeza hatua za kuchukua kwa wahusika ili kurekebisha mapungufu hayo. Kuna mradi wa matengenezo ya barabara ya Bigwa Kisaki yenye urefu wa kilomita 133.28 ambayo iko halmashauri ya wilaya Morogoro. Mradi huo una thamani ya shilingi bilioni 1.3. TAKUKURU tulifuatilia na kubaini mradi huo culvert zake zilijengwa chini ya kiwango, alafu pia sehemu ya barabara hususan eneo la Chamanyani matengenezo yalifanyika ambayo yalikuwa haridhishi. Baada ya TAKUKURU kufuatilia, hatua zilichukuliwa. Hatua mojawapo ilikuwa ni kutoa ushauri kwa TANROADS waweze kumsimamia mkandarasi afanye marekebisho yaliyobainika. Na tukishauri huwa pia tunafuatilia utekelezaji wa ushauri tulioutoa. Tumefuatilia na tumekuta culvert zote 7 zimerekebishwa katika kiwango stahiki. Ujenzi wa kituo cha afya cha Tungi, halmashauri ya manispaa ya Morogoro, wenye thamani ya shilingi milioni 720. TAKUKURU tulifuatilia na tukabaini baadhi ya mapungufu ikiwa ni pamoja na baadhi ya milango katika jengo la mama na mtoto ilikuwa haifungi kwa maana ilikuwa substandard, lakini baadhi ya maeneo ya njia ya kupitia wagonjwa hazikuwekwa bati na baadhi ya majengo ambayo hayajakamilika yalianza kuweka nyufa. Tulivyofuatilia tukaona hili hapana, hili sio la kushauri. Kwa hiyo uchunguzi ulianzishwa na tunaendelea na uchunguzi. TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefanya chambuzi za mifumo 5. Chambuzi hizo zilihusu mianya ya rushwa katika ugawaji wa maji safi katika eneo la Dakawa, halmashauri ya wilaya Mvomero, lakini pia mianya ya rushwa katika uvunaji na usafirishaji wa miwa ya wakulima wa nje, I mean outgrowers, kwenda katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilaya ya Mvomero. Lakini vile vile tulifanya uchambuzi wa mfumo kwenye utoaji taarifa ya mapato na matumizi kata ya Kisemu, halmashauri ya wilaya Morogoro, na mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa uwasilishaji wa mapato.